Kuja kuangalia ve ile momentum zinaendelea tu vizuri sana, tunaendelea vizuri sana. Sasa ni kama ido uniform code black, we are tribeless bana, hatuna tribe, hatuna kitu yoyote, tuko tu sana tu hivi. Ni kama sasa leo ni Tuesday, wanasema story sijui ni nini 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 nini. Sijui leo ni Tuesday ya mwisho, sijui leo Tuesday ya kwanza, sijui namba itakuwa ngapi. Na ni kama machache zimeanza kuingia ndani, nasema mecha nichapisa hii message kwa church sana. Ladies and kama wase wana come in the form of wash wash money laundering. Sasa ni kama wanataka kutumia the church kupiga money laundering. Na pia kuna some churches zilishakubali mambo na money laundering. Ili design ya kupiga wase wanapiga wash wash, tunaangalia tu. Sasa tunakuja kuangalia sasa spectrum ya medicine ina come ku rely on science, na tunaangalia pia religion kama ina rely on science. Sababu hiyo religion pia iko na wasee wenyewe. Sasa tunataka kuangalia the creation, incarnation, revelation, and salvation, how does it relate to the science religion? Tunataka kuangalia all those spaces vile zinakam kufanyika. Generation ni gani? Watasema sisi ni youngster, watasema sisi ni youngster, lakini bado kuna time yetu ina boil up. Millennium ilianzisha time yake. Walipanga makuni. Sisi tunapanga moto. Na generation A, Alpha, watakama kisufuria. Tena generation inakam watapika. Tena ile generation nyingine watakula. Na vile zimepangwa. Lakini si lazima tupate ile energy kwanza, na hiyo energy already tumeshaipata. Nothing else. Nothing else. Msio politics hapa kwenye pale kwa church anaweza kubanja story na politics ndani ya church. Hadi huo prezo akiingia ndani ya church ako under God, sina maanisha ako chini ya church. Kwa sababu church iko ndani, iko chini ya Mungu, sasa ako under God. Akina pale akina Natali kama ya president, yeye si president kwa Mungu. Yeye ni we. Yani ye already amesha kwa under equilibrium. It's only kwa nation yeye ni president, but under the church is not the president. Church ilifogodha ikaanza kuishi ndani ya binadamu, kwa umbrella ya binadamu kabla iishi kwa umbrella ya Mungu. Church ilishafogodha, church ilisha chizi. Hata kwa sababu they require the form of development. So msee anachukua, anapiga msee nyongolo, anapiga msee 9. Afu anasema, hey, the only pesa hii pesa inaweza oshwa. Nikienda ku hivi, gava itanitafuta. See, the only way ni kupatia church, kwa sababu church siwezi handwa. Na church kwa sababu ijui all the fundamental no, with all the intention of that person, inachukua. Huyu politician amesimama mbele ya church, huyu politician amesimama mbele ya church anabanja. Anapeana all those money for development. Yes, na hii bado pesa ya development bado inaweza enda kwa maosi. Church iko pale whereby inaweza create automatically through the giving, but not the selfish giving yenye politician anakuwa with the interest ya kucapture the attention and to spread propaganda unto the believers. Church imeweza kufogodha, church imeweza kudoze, na ilisha doze, ilidoze kitambo. Hapo anatuuliza mbona sisi tunaenda kanisa? Kwa sababu sisi tunaona all those factors zinafanyika. Church ilidedi. Inakuwaje? Ecclesiastical state imesimama tu hadi wa leo. Inakuwaje Iran bado ni theocrat? Inakuwaje? Kuna sense of thing ililetwa chini kwa sababu ya finance. Sawa sawa, uko ndani ya church, lakini sasa church imekuwa a form of materialism. Church imekuwa materialism. Church imekuwa materialism. Church imesahau aspect zake za spiritualism. Iko nazo ndani lakini inabaiwa na material. Ajui spiritual inaletanga material, lakini material is inaletanga spiritual. Kama the kingdom of heaven belongs in the kingdom and that spirituality, unafaa kuicapture na ushakuwa na abstract, unapata kila kitu smooth. All these aspects zinafanyika, lakini tunazicheki zote. Tuko tu slow tu, tuko tu slow tu, tuko na strategy. Na sisi tuko tribeless. Ndio maana ile one man one vote one shillings iko sawa, like with the blocks, hiyo ni design yao. Hata si millennium ni above millennium, ni wazee kiasi. Ile design walisema ngeshi ilianza na millennia. Lakini pia wale wasaukuvi walikuwa na ngeshi zao. Na hiyo ngeshi yao ilikuwa vernacular sana. Si tukakaa mna ngeshi sasa kabisa, hiyo shen kabisa. Na si Gen A sasa dika ikavu kabisa. Na hivi inaendelea sasa, tuko tribeless.
Sema ni mimi kama mimi itasema kama mimi ya Maluya, but nikikuja kwa Moshadha inabidi grammar pekee na banja Kiluya, mimi nabanga tu ile language yetu na banja, si Kiswahili, si Kiingereza. Hadi sometimes naonanga ni kama all these organizations zilikujanga si in the name of Freemason, in the name of Illuminati, coming with the essence ya kubring some form of order in the world. Lakini wase wanasema oh nini blah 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 blah, all those things zinafaa kufanyika at the right time before this the right time.
I was walking with the devil, don't
Hii ni exercise inasema hivyo, time for everything.
my eye and told me everything I
Things zina come kushade, lakini utakam kusikiza the voice no matter what.
No fear, one man
Tulisha shout, tulishasema nini, lakini bado sisi tuko peaceful. Bado kitu ja boil. Hata bado hatujaekelea hadi sufuria bado. Walipanga kuni, wanataka kupika tukule. Lakini wenye waleka mawe ni wale baba zetu. Mababu zetu walitengeneza hiyo area. Mababu zetu walitengeneza hiyo area. Mababa zetu wakatutengenezea hizo mawe tatu. Hao millennia wakatuwekea kuni. Sisi tukawasha moto. So hii nyingine itakaa mweke sufuria. Sijui itapika nini. Alafu wenye watakula ni wenye watakuja tena baada yao. Hivyo sasa ndivyo ndio iko sasa. Na hiyo political logo yangu na express. Na iko wide sana. Nasema democracy. Democracy sasa hapo sisi tuko hivi direct sana. Tuko hivi direct, bado tunakuwa bado indirect through representatives. Lakini representative hiyo indirect imedinda. Presidential democracy pia imekam, parliamentary democracy hatuna hivyo, ni SA. Church kuna venye inafogodha. Church kuna venye imelegeza. Church iangalie mwenendo. Shika hii 200. Sasa umepatiwa 20 million. Ai, church imetengeneza 20 million. Your church, I support hospitality. And the funny thing about a church, church is a non-profit center. Church is a non-profit center. But the only politician anakuja with a profit agenda. With a profit agenda. So and I invest into a church. And a church is a place of non-profit. So church is being used against its will. So where are we going? Are we trading God? Are we trading God? So where are we? Sasa inaangalia. Kuna kitu inaitwa Scientology, the religion of Scientology. With the belief with every knowledge can be defined through research. Na itakupeleka in a forum and you come to discuss with your own self. It's only self that will come to discover the self. So discover your own self. Say the moment unasema unajijua, you don't know I am basi. I am iko endless. I am iko infinity. I am ni unknown. At the moment unajua your aspect, the moment unajua the entrance ya Mungu liliingia ndani yako. Kwani rada ni gani? Rotation ni gani? Nimechikisia kila msee pale wanabadilisha zile ma language kwa vernacular. Mimi vile mimi sina lugha za kijijini zilikataa kuingia, lakini nazirada. Tulikaa mijini, maisha imekaa tuko tumelelewa huko hivyo, sasa tulipotea kabisa. Sasa imekam na sisi ni kama imekuwa science religion. Na sisi kama very soon itakuwa political religion. Na tunakaa kucheck up vitu zinakam kufanyika. This is the spread. Hata kushinda the virus.
Weight is enormous, I'm crying for help, but don't nobody see. I'm at war in my head.
Pande nyingine wanaangalia story na SETI. Search for extraterrestrial intelligence. That is science. Extraterrestrial for life intelligence revealed. That is science. So science ina come to reveal about the cosmic, about the universe, behind the scene of the unseen universe. That's something ina come to bring something that will become like cosmology, pantheism. Because all these things, hadi mtu kama Abraham akaangalia the stars. Na hiyo stars ni itakama na astrology, astronomy ndani yake bado. Nothing else. This thing iko so much large. Hata tukiweza kuangalia hatuwezi kuona fundamentals zake pale zilianzia na pale zitaishia. Ni kama sasa unaweza kuangalia generation ya kwanza ilikuwa wapi na generation ya mwisho itaishia wapi, hatujui. Unknown. For life has no position, dead reside in life. Ina require life so that it can exist. Itamiwe ni kama ina iko, lakini life inaweza overcome kwa sababu hiyo ndio inaombwa. Tunaangalia vile vitu zina flow huko hivi. Spread sijui itakuwa gani. Tunaangalia at second chance itakuwa gani na first chance tulishapata.
Wanasema one time, one time, one time, lakini that's not the value. Lakini si aspect zetu sisi wenyewe tunaangalia space ya debt. Tunaangalia space ya debt kweli. Tunaangalia ile sacrifice na kwa kuhitajika pale ndio hiyo debt ilipwe. Nimesema vibaya debt. Ndio ieleweke vizuri, lakini najua ni debt. Tunajua hiyo aspect gani inafightiwa sana. Have you heard of neocolonialism? Hiyo ndio inafightiwa. Ile design watu wamefinyiliwa huko hivi Kenya, sana Maafrika and the Asian state zenye ziko chini vile zimefinyiliwa. The Latin American state somehow zingine zimefinyiliwa. Hizi zinasemekana the third world. Hiyo inafightiwa because of the supremacy of the developed. Zinafinyiliwa zingine. Debt, financial infrastructure, architecture, the well-being, resources worldwide, widely, nothing else. The religion law and this principle zimefogodha. Sasa ni kama very soon religion imeshapotea, religion ishapotea, religion ishapotea, religion ishapotea, sasa itakuwa political religion. And this is the life that we are living in. Apart from that, acha niwapatie leo story ya Jaba. Story za Jaba hazina mwanzo ama hazina mwisho. Kuna mwingine hapa anatuadvise ati vile alikuwa international school na sasa yeye ndo anatuuzia hii Jaba. Akivaite, mbona umekaza mapema? Usikii kama saa kanaamka kakienda kulandi na kiamsha na kilalo. Mimi nikilala hii hailali juu ilishalala. Leo niko na maini kushinda matumbo. Leo hata usieki taxin na dai kuseti hii jaba kama ndovu. Usijua mbona mogoka ikileta ufungwa na sellotape. Juu hiyo ndo tool unafaa kutumia kushikilia hiyo taxin, maneno ya iflow. Ndo iflow. Wei hainanga masaa, hainanga mwanzo, hainanga mwisho. Ni ka lady, masaa yako kadeila. Ati ulisema tangu jana huku katema, mi tangu last year. Ah, vaite. Si leo unasemaje digital one chwani na jana ilikuwa os. Yaani one chwani ni chwani moja. We kama umemedi ni penye umefikiria. Niko na tu chwani tools uko nazo kwanza kashata. We sajili ilianzia hapa. Hii ndio sajili ya jama. Hapo tunafundisha ismu jamii. Rogue ni Gen Z, name tag ni Gen Z. Maybe sasa hiyo inakam. Sasa ni kama tumekam pia with the formal ya art. Na art sasa itakam. This is the statecraft. Skill in managing state and political affairs at the same time. Na sisi tutakam na with all those notion, tutakam with all formulation, tutakam with that formation. Ati unasema ati bla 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 bla. Ati ama mtaka to lead kwa stateless, not officially a citizen of any one country. Ni kama ni alien. Wewe ni seti. Ama ulipiga seti. Sasa sijui mbona uliingia kwa hiyo ma 3. Ama unasikia hii uchungu gani nataka kuimba? Ama unataka kuririma? Motion gani unataka kupitisha yenye hisia tunataka kuiona yenye unapitisha? Nini iko behind the scene? Ama unashtuka? Church imekuja kufogodha. Na nimeamka na prayer, ndio maana nimekuja hivi na psych. Prayer imekuja ni kama imenishika, nothing else. Tuna flow, tuna flow, tuna flow kwa sababu religion inakamfogodha. Religion isha dead. Maybe start sisi tutai rise. Wanasemanga youth with the energies. Niko pile wakati wao pia wakasema walikuwa ma youth pia walikuwa bado watakuwa manage na bado walikuwa na maprezo. ADHD sasa zingine inalenga sasa ni kama na ranani kuchukua space ya akili yangu bana. Anasema msee ni therapist lakini yeye ni rapist. Yeye therapist mwenyewe alipatikana ati amejirap. Wrap it up bana. Therapist. Alimwambia yeye ni rapist bana. Kumbe alikuwa rapist. Maneno zake zilikuwa zina flood kushinda akili, vile maneno za process data yake. Wakisema 1 billion. Hii ilikuwanga times 1 billion. Afikiri zinatoka zote. Hivi ndio unasema stories za ajabu zinakuanga lakini zinanga mwisho. Ati unasema nini? Unasema nini? Flow imeshika. Ati unasema ni content lakini ni abstract. This is abstract.
This is abstract. Huwezi shika. Ujaribu kuishika ndio utaipata. Utaipata. Na ni large sana. Na ni large sana. Tunafaa kuamka pamoja. Tushikane pamoja. Wazee wetu, mababa zetu wamesema hiyo formation yao inafanyika, yes, with the form of tribe. Lakini sisi tunakama na formation yetu that is tribeless. Ndio maana tunakama na flag yetu. Flag yetu iliraisiwa 1963. Tuliregain independence, lakini sasa kama tumekuja tumekuwa mapuppets na control na mapupetua. Hapo nasema system, system, system. Na ndio kitu sasa wasi wana mababa zetu wana fight. Mababa zetu wana fight hiyo kitu. Wanataka hizi ma strings. Puppet wetu wanatushika tu hivi. Wanatushika tu hivi. Wanatuimbisha tu, wanatuimbisha tu. Ni kama zile makiza keyboard. Kila kidole iko na toni yake. Wanachezesha, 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 wanachezesha. And that's the thing they're fighting. Lakini huwezi fight na unaona msee ako na militarism, ako na power ya military, ako na all those things. The only way ni kumwendea is only polite. Alipatiwa promises kwa submit all those ya French, the French, the Europe. Ndani ya Commonwealth akapatiwa promises, all those aspects, lakini haziko fulfilled. So inabidi sasa allocation ya budget ikuje hapa hivi ndani. So the only way ni kupiga hiyo sacrifice. Inakubalika, inaonekana, because that's the only way inapata revenue. Lakini sisi sikuwe uongo, upige hivyo useme unataka kubring hizi vitu, lakini unatukoroga whereby inaonekana some an amount, large amount zimepotea tu over sudden. Sasa hiyo kitu imekaa kuleta resistance now.
Kwa nchi yangu sifa iko, lakini mimi mwenyewe nikaa naharibika na
We are seeing the way tunachezwa, we are seeing.
I'm ready to fight for justice.
I will not engage in a subject that
Inasemekana hapo hivyo story na mambo na abduction, abduction, abduction. Because kuna information fulani imefikia na ni peace inaitwa ama kuweka agent of peace against war and violence.
Chalingori anadai wachana na patika Kasupu with a baby girl, so nikajipa na mimba akanipachika Kipetero kiesi
Nothing else. Inakuwaje sasa tunaishi hivi? Globally. Ati kuna wale sema VIP kwa UN. Kuna VVIP.
Kwetu aliniruka.
Okay, the only way. Usidunga msee.
Na hawa mapacha.
Usifight war with war, ati anger with anger. Ule msee, ule mtu ako na anger, mweke tu, mpray, mpatie goodness yako yote. Ndio mchome kwa ile vitu alikufanyia. Pay bad with goodness and forever it will be paid like that. But the moment una pay hatred with hatred, itakuwa vita always, and that is a conflict made. And that's why huku kijijini the elders wanafanya hivyo, hate with hate. Nchi ya upanga tunataka kuimaliza.
Shapata mamlaka.
Tunamaliza hii upanga.
Nchi watapata.
Mlitupanga kwa vita, sasa tukivita sasa hivi.
Juu ya Kipetero kiyesu. Waliungana eti hiki chama
Generation Alpha itasema ijui story na 207 ama 206.
Asasi watu
Mimi ndasema sijui story na 82, 1982, na ule msee mwingine atasema juu story na 63, hivyo hivyo hivyo.
wakirudi huku pede.
Mimi nili observe 207, 206.
Kipetero kiyesu.
Generation Alpha ija observe kitu yoyote. Wase wa millennium wengine wali observe 82. So all those forms si tuna kamna zetu, na yetu ni peaceful, nothing else. Yetu ni peaceful, yetu ni peaceful.
Athletes hujidai wazalendo.
Na itakam tu hivi until the time masikio itasikizwa.
Lakini juu ya hisi
But the funny thing about ears, macho itafunga lakini masikio itasikia. Masikio unafunga kama umekufa ama kama umelala.
toka manyuka mpaka
Kwa sababu kulala ni kama unanga maisha kwa mikono zako. Maisha sijui unachenga nani.
MCs hutaka kolabo na picha, wanabatizwa, wanaoshwa, wakiambiwa Femi One wanakanaga.
Bali tunaishi tulishaona. Na ni kama sisi tumekuja patriotic, sisi tunataka kudefend this flag, ndio tunataka kudefend this nation, ndio tunataka kudefend. I'm patriot. Ndio maana mimi mwenyewe nasema very soon wanasema qualifications za president ni age fulani. Acha age ifike uone kama sitakuwa president. President si lazima.
Presidency lazima. Kwanza ilianza mapema. Na ni kweli part nyingine iko nasema story na vision. Tunataka kuona vile vision itafanyika. Hii debt inafaa ku accomplish the vision. Imekuwa more than 30 years. 30 years kweli. 26. Sijui mimi nilianza kuona hapo hivyo 26, 2016, 10, 2016, 2017, 20, 25. 25 years. Hii vision imekuwa over 25 years. Ifika 2030, that 25 years. Tunataka kuona hii debt, hii domu mnachukua. Economic tigers mmeshafanya. Climate action plan mmefanya. Ama bado mnangoja drought ifike ndio mwanze kuchukua dozi zingine mseme oh nini nini, lakini hamwezi depend on disaster risk management. Mdevelop the strategy. You don't develop the strategy. Hamfunguli strategy kabisa. Nini hatugoja? Nini hatugoja?
Boondocks Gang.
Nini hatugoja? Tunakanga tu hivi tunapatanga energy ina reveal the inner self. Without tribeless, we don't judge. Tuko tribeless, ndio sisi tu unite kila msee. 100% Kenya. Hatuna tena space ya nje, hata our neighbors. Usipoziba ufa tunaanza hapa hivi, tunaanzia hapa hivi. Ndio maana the reason tuko tribeless, ndio maana tumerudi kwa family. To unite wholly. Na hii family kisha itakachwa the governments, the counties, alchemy. Bado wasara chimba gold mining, ndio maana kwa underground. But the funny thing about the underground can become an overlord, an underdog can become an overlord, nothing else. Na ino show ni big sana. Nothing inafanyika ati hatuoni, nothing inasikia hatusikii. Tunasikia kila kitu, tunaona kila kitu. Sisi ni genetics zao baba zetu. Sisi na baba zetu na genetics za baba zao, babu zetu. Information ni conk.
Tanyo, unapenda kuria dana, unaulizwa kautezana, ka unapenda kunyonga sana, na upendagi wasichana, ati we ni kichwa mbaya, na ati leo nitaka dawa, unapenda mama sana, na upendagi wasichana,
Information ni conk. Tuko simple. Hatuna judgments. Tuna come with unison. Haturedi Mungu kama church. Sasa hii hatutaki prosperity. Ati in the name of oh, prosperity, prosperity, prosperity.
Lakini nimeshtuka, we ni mwanaume umewekwa, umefugwa, haunishtui na hiyo gari ya dadi, haunishtui na hiyo pesa ya mami.
Kama yako imepangiwa, imepangiwa. Nothing else. Mbona una force issues ndani ya kingdom?
Toka toka nani, unaturingia vile umeomoka, tulitoka Kayole, siku hizi unaishi Umoja, hautushtui.
Unafukuzwa, unachujwa. Religion.
Toa ufala hapa.
nakoshia dem yako mi ndio
Ati prezo ameingia pale anasema nyinyi wote mko chini. Na yuko chini ya nani? Sio chini ya Mungu.
juu leo zikiisha mi ndio choki, na we ndio chali ama we ndio madem, dem yako mi ntakapem hadi mi ndio matek pek usimwage mate che che ndasikule kake.
Kwanza ndani ya church. Akiwa nje iko sawa, inakubalika, lakini ndani ya church kila mtu ako equal kwa sababu the head pale ni Mungu ndani ya church. Nothing else. Tunataka nini? Tunataka nini? Tunaleta nini?
Tanyo, unapenda kuria dana, unaulizwa kautezana, unapenda kunyonga sana, na upendagi wasichana, ati we ni kichwa mbaya, na ati leo nitaka dawa, unapenda mama sana, na upendagi wasichana.
Tunaleta kitu moja. Spark, abstract, idea, art, philosophy, health, all those factors. Kwani tunataka nini? Kwani tunataka nini? Sorry, si ati ni unemployment. Factor ni hiyo management, hiyo resources ya public finance, public funds. Kuna misuse, kuna portals, kuna malls zinachimba shimo. Zinachimba, ziko hapa lakini zinachimbia shimo kitu kingine. Sasa zinatupa huku, alafu nasema ndo hizi tu.
Buda utajua haujui.
Allocation maybe unaweza pata ni 3.99 na yenye itapatikana unaweza pata ni 4.2. Sasa extra zinawekwa kwa sababu allocation ilikuwa 3.99. Hizo hata tunazijua. Na mkiwaza bwana time nilisomea UMCA bana lakini nikadunda. Hii mara ya pili acha nione nitasimamia nini.
Kuria dana, unaulizwa kautezana, ka unapenda kunyonga sana, na upendagi wasichana, ati we ni kichwa mbaya, na ati leo nitaka dawa, unapenda mama sana, upendagi wasichana, Na matire za mafinje
Hii factor ni large. Larger than the largest. How big is big? How small is small? Wanasema si ni mayoungster. But usipoziba ufa utajenga ukuta. A small crack ilibomoa gorofa.
inde kamepatana na sponyoka konjike
Ati nyuki inakimbizanga tembo.
kite protein kalipuka side za continent meza mbili mbili ni ma supplement kamemwaga marinate.
Ati nyuki inakimbizanga tembo. Tembo kisikia nyuki inatoka siaka. Nyuki tu moja. Sasa nyuki zikikuwa kibao. Na nyuki tu ni kitu unaweza shika tu hivi iue. Wow, ni rahisi sana. Lakini chunga isitoke kwa mzinga yake. Acha tu kuja tu pombe yake ndani ya mzinga. Lakini ukishaichokoza inakuja in peaceful inasema rudini tu kwa hive. Hivyo tu, hivyo rudisheni hivyo. Lakini ukichokoza wewe utaumia. That is a bee, that is a bee. That is a bee. Na bee inakimbisha tembo. Wewe jite ndovu, atasema ndovu, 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 ndovu. Simba inatoroka nyuki. Zzzz. Aya. Motion inakaa vizuri sana. Na ni kama tuta propagate. Na tuta grow vizuri sana. Na tuta grow vizuri sana. Na itu igoji kengele. Kengele lishapigwa. Kengele lishapigwa. ADHD. Tunasafa sana na ADHD. Wanasema mimi nilipelekwa hospitali kuangalia na therapist kwa sababu nili drop out school, lakini sasa campus nimejoin wala lakini ati kijana umepata B. Umeingia kampo. Umemaliza fourth year. Yeah, Uko na degree? Hapana. Ati ni drop out. Shida si ku drop out bana. Shida si ku drop out. Shida si ku drop out. Unajua kama peke yako lakini vitu zako zinaweza kubamba tu. Kwa sababu tunaona vile flow, vile vitu zina flow tu vizuri sana. Vizuri sana, vizuri. Apart from that, nasikia kuwekea anthem. Nafikiri kuwekea tu anthem. Na anthem ndio inakaa.